Again. So leo bana niko na device za aina ya tatu kutoka katika kampuni ya Ruijie. Niko na Ruijie 6262, hii bana ni access point kwa ajili ya usambazaji wa wifi yako. Pia niko na Ruijie 52D, hii pia ni kwa ajili ya kusambaza wifi yako. Lakini niko na Ruijie RG AIRMETRO 460. Hii kama mnavyoona, hii bana ni point to point kutoka katika kampuni ya Ruijie. So wewe kama ni mnoma zaidi katika matumizi ya point to point, sasa katika point to point kali kuliko ni kuja hii. Hii bana inaweza ikachapa mpaka kilomita 10 pasipokuwa na kizuizi chochote, ikapeleka signal strength zaidi kutoka point A point mpaka point B zaidi ya kilomita 10. So njoo karibu yangu mimi tufanye unboxing, ndani na ndani kuna nini na nini, kitu gani kizuri kutoka katika kampuni ya Ruijie na kitu gani kibaya kutoka kampuni ya Ruijie. So baadaye tutafanya compare kati ya katika kampuni ya Ruijie na kampuni zingine ambazo wamezoea kutoa point to point, lakini point to point ambao wanakuja nayo Ruijie sasa hivi ni hii hapa AIRMETRO 460. So njoo tufanye unboxing ya hii access point. Hii ni CP point to point kutoka katika kampuni ya Ruijie. So njoo tufanye unboxing. Box yetu kama mnavyoona inakuja katika ukubwa wote. So unapata manual user guide. Kitu kwanza hapa tunakuja hivyo ndio vitu ambavyo vinakuja kwenye Metro Air 460 point to point kutoka katika kampuni ya Ruijie. Complete zinakuja vifaa vyote na vyote. Mwisho wa siku ukifungua ile box chini yake unazikuta sasa zile dishi ambazo zinapokea signal au zina direct signal kupeleka mahali husika, unaikuta chini ya box lake, ambapo unakuta dishi mbili. Unakuta dishi la kwanza ni hili hapa na dishi la pili ni hili hapa. So unazikuta dishi zote mbili. So ukiunganisha hivi unapata kitu kimoja hatari sana. So njoo karibu yangu tufanye muunganiko wote tupate kitu kilichokuwa kimoja.